Kama alivyotambulisha Ndimbo, TWFA kwanza tunapenda kumshukuru Rais Samia Suluhu kwa kuwa pamoja katika soka ya wanawake. Rais Samia amekuwa pamoja nasi tangu akiwa makamu wa rais, akiwa mlezi wetu. Mara kwa mara amekuwa akitukumbuka na kutuombea tukumbukwe na sisi kutokana na mazuri tunayoyafanya. Kwa hiyo tunamshukuru kwa hilo. Na wiki iliyopita kama wote mtakumbuka, alipozungumza na wanamichezo Ikulu, alitukumbuka na sisi wanawake, akajitolea kudhamini mashindano ya CECAFA kwa clubs. Tunamshukuru kwa hilo. Na hapa nilipo nimeongozana na wachezaji wetu na wenyewe wana shukrani zao kwa rais, naomba mwasikilize.
Jina naitwa Esther Mabanza, ni mchezaji wa timu ya taifa ya wanawake. Napenda kumshukuru na kumpongeza Miss Samia Hassan Suluhu katika utendaji wake na masuala yote mazima ambayo ameweza kuyaonyesha katika soka la wanawake. Vile vile amekuwa akitusupport sana, amekuwa na sisi kama mlezi wa timu hii ya wanawake. Ameweza kuonyesha support au udhamini mkubwa sana hata katika vilabu vya timu ya wanawake. Ameweza kudhamini mashindano ya CECAFA Championship. Hivyo basi kupitia yeye tunampongeza sana katika swala hilo. Vile vile tuendelee kumomba kupitia yeye na wadau wengine, itatuletea chachu katika mpira wa wanawake wa miguu, hata katika masuala mazima ya udhamini, tuweze kupata udhamini wa kutosha katika swala la mpira wa miguu.
Habari za sasa hivi. Kwa majina naitwa Janet Christopher Pangamwene, ni mchezaji wa Twiga Stars. Mimi nipo hapa mbele yenu kwa ajili ya kumpongeza Mama Samia Suluhu Hassan. Jambo la kwanza, napenda kutoa shukrani zake kwa sababu bila yeye tusingekuwa sisi hapa leo. Yeye ni mmojawapo ya support kubwa katika sisi kuendeleza mpira miguu kwa wanawake Tanzania. Mama Samia Suluhu Hassan alitangulia kabla mwanzo hapa, kabla yangu mimi kiongozi wetu wa soka la wanawake, alisema kwamba kabla kuwa rais mkuu wa taifa, kipindi yupo vice president, alituwakilisha vyema katika kutudhamini sisi Twiga Stars, na alitoa ahadi kwamba tufanye kitu atatusupport katika masuala mazima ya mpira miguu wa wanawake. Hivyo Mama Samia Suluhu Hassan amekuwa mstari wa mbele sana katika kulipigania soka la wanawake Tanzania kuendelea na kuzidi kupambana ili tuweze kufika mbali na level nyingine katika ushindani wa mpira miguu wa wanawake. Mama Samia Suluhu Hassan, tunakushukuru sana sisi kama wawakilishi tu wa wachezaji wenzetu wa Tanzania na taifa zima la Tanzania. Tumekuja hapa ili tutoe shukrani za dhati kwa ajili yako. Kupitia hivyo umeonyesha kuwa na sisi bega kwa bega masuala mazima ya CECAFA Champion Women ambayo kwa mwaka huu tunawakilishwa na timu ya Simba Queens. Hivyo basi kupitia hivyo mama ametoa hiyo, imekuwa kama chachu kwa timu nyingine ziweze kupambana na ziweze kufikia malengo ili mradi na wao waweze kushiriki katika masuala mazima ya championships kwa ligi za wanawake. Kutokana na hivyo, Mama Samia Suluhu Hassan, tunakuomba sisi watoto wako na kama wachezaji wa mpira miguu wa wanawake, tunakushukuru kwa sababu bila wewe tusingefika mahali hapa ambapo leo sisi tupo. Tena ufadhili ambao yeye ameutoa sio tu kwa timu ambayo itakuwa champions. Tunaomba tena katika masuala mazima ya vilabu ambavyo vipo vinashiriki ligi ya mpira miguu wanawake, tuna chachu nyingi ambazo zinapelekea kushindwa kukizi Kuendelea katika ligi ya mpira wa miguu wanawake. Mfano sponsorship. Mpira wa miguu wanawake hauna sponsorship wengi tofauti na mpira wa miguu wa wanaume. Mpira wa miguu wanawake sponsorship ambao tunao mpaka sasa ni Serengeti Lights na shirikisho tu. Hivyo kupitia wewe na kauli ambayo wewe umeitoa isichukuliwe katika negative way, ichukuliwe katika positive way ambayo inapelekea sisi kama wanawake tuweze tukapata wadhamini wengi kuweza kulifikisha mbele mbele. Maanake unapokuwa na timu, unapokuwa na ligi bora katika nchi ndio utapata timu ya taifa bora na inaweza kupigana vizuri katika mpira wa miguu wanawake. Achana na sponsorship promoted katika masuala mazima ya mpira wa miguu wanawake. Mpira wa miguu wanawake hauko promoted kama mpira wa miguu wanaume. Ukiangalia mfano mzuri swala la ngumi. Ngumi limefanywa promoted, mfano Azam TV wamefanya promoted katika masuala mazima ya mashindano ya ngumi, na imekuwa sasa ni jambo ambalo linazungumzwa kila mtaa, kila kona. Lakini otherwise ukipata nyinyi vyombo vya habari muwe mnafanya promoted katika masuala mazima nini ya mpira wa miguu wanawake, hivyo soka la mpira wa miguu wanawake itakuwa linazidi kukua. Ukiachana na promotion ambazo zinatakiwa zifanyike katika mpira wa miguu wanawake, kunakuwa kuna chachu nyingi ambazo zinapatikana kwenye ufinyu wa viwanja. Tukizungumzia kwenye ligi la mpira wa miguu wanawake, viwanja tofauti ambavyo vinachezewa vinafanya vinakuwa havipo kwenye quality mzima wa masuala mazima ya kukizi wachezaji wacheze katika performance nzuri. Hivyo inatusaidia au inatufelisha sisi wachezaji wa mpira wa miguu wanawake kwenda tofauti na vile ambavyo tunavyotakiwa kucheza katika standard performance yetu. Tena masuala mazima kupitia kauli ya mama inawakatisha tamaa wazazi wengi au walezi wengi kuwa influence watoto wengi kwenda kufanya kucheza au kushiriki mpira wa miguu wanawake. Hivyo kupitia hiyo kauli, waandishi wa habari wa Tanzania na wananchi wote tunawaomba msichukulie ili jambo katika negative way, mchukulie katika positive way. Wazazi, walezi, muwe influencer wa wachezaji wa watoto waweze kufanya vizuri katika mpira, waweze kushiriki katika mchezo wa mpira wa miguu wanawake, ili tuwe na timu bora ya taifa na ligi bora katika Tanzania yetu.